Wewe sikia, ah, tulia.
Tulia.
Oa.
Oya,
Sikia. Sikia. Amiri, sikia, wewe mwachi.
Oya, tulia mwanangu.
Wewe mwachi. Ngoja tuongee naye. Sikia. Bro.
Tulia mbui.
Eh, bro, sikia. Wewe mwache tuongee naye.
Oya, vipi kwani?
Mwache tuongee naye.
Eh? Wewe kweli. Oya. Tulia mwanangu.
Sikia.
Oya, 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 sikiza Zompa. Naomba niachie. Ah, okay, naambia kweli. Naambia kweli, naomba naambia kweli.
Kuwa mpole kwa sababu Huyu mwenye nyumba.
Kuwa mpole basi, tulia. Bwema yangu tulia.
Basi waelewe vipi?
Unasikia sasa? Unasikia? Amiri, sikia, wewe mwachi. Huyu hawezi kusumbua.
Tulia. Ah, no, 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 go, go. Nimesema tuweke kitu chako ndani, ondoka. Nimesema naomba uje hapa tuongee sasa hivi. Sasa nimekuja, nimetoka mbali safari, baada ya kunipokea ujue kwamba kipi ambacho nahitaji kuzungumza na wewe.
Wewe unakimbilia ndani.
Unakimbilia ndani. Sasa ndio heshima gani mbele ya wageni unaionyesha?
Alafu sasa kitu kingine, huyu si mume wako, kwa nini unaambia unakuja kuongea huku? Kuna maana chumba chake tena afu asiingie tena.
Nina surprise yako na kuomba utoke nje. Nina surprise yako. Naomba utoke nje. Kipi ambacho unakificha wewe mwanamke?
Fungua mlango bwana, mume wako aingie bwana.
Na basi naomba ufungue mlango mara tuongee. Sasa nikwambieni jamani. Nilikwambieni. Yaani nikwambia bwana.
Usipanic. Oh, usipanic mwanangu. Umefungua. Kishafungua.
Ije naomba ufungue.
Sasa shemeji, mbona kimbia tena shemeji? Hmm? Eh, shemeji habari. Sasa mbona unatukimbia wageni tena? Mbona wageni wanatukimbia?
Usinishuti. Usinishuti kaka, samani.
Zompa, samani. Naomba unipe dakika moja niweze kuongea. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, huyu mimi ni mke wangu wa ndoa, nimemuoa, lakini heshima ambayo ananionyesha leo mbele yako wewe ni kitu ambacho mimi cha kwanza kwamba huyu jamaa ambaye ananitumia mimi message na kunipanga mambo yote haya alikuwa niliambiwa vitu vingi sana na watu, nikawa namkatalia kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda na pia namuamini, au sio bana? Lakini mwisho wa siku sasa uvumilivu ukawa umenishinda. Rafiki yangu wa damu kabisa ambaye namuamini ndo akaja kuniambia kwamba mke wako kuna mtu ambaye anakuwaga anatoka naye.
Mimi naomba baba nimuulize shemeji maswali machache. Ah, shemeji, sasa kwa nini kwanza mimi nimeshangaa kwa nini umeona yani mume wako ameingia bado umekimbilia ndani? Kwa nini?
Hamna chochote. Hamna chochote.
Zompa, samahani.
Una hakika hamna chochote?
Nisikilize Zompa.
Hamna chochote.
Nisikilize Zompa. Mimi nimeambiwa kwamba hivi kuna mtu ambaye nawasiliana naye akaniambia kwamba hapa leo kuna mtu ambaye huyu anaishi naye kupika na kupakua.
Hamna mume wangu.
Nimeambiwa kwamba kuna mtu ambaye upo naye hapa nyumbani.
Kwa mtu anaishi naye.
Naomba uniambie ukweli.
Hakuna mtu. Hakuna mtu mume wangu, hakuna.
Mtu ambie ukweli bwana, si watu wazima.
Tina, naomba uniambie ukweli. Sipendi masiara na wewe. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nimekuoa. Kumbuka nimelipa hela, nimekulipia mahari. Naomba uweze kunielewa. This child is Unanielewa?
Ah, unasikia? Mtu ambie ukweli, kuna mtu anaishi naye wewe.
Hamna mtu.
Ndani hakuna mtu.
Hamna.
Na uhakika?
Mtu. Na uhakika hamna.
100% nimeambiwa kwamba humu ndani kuna mtu Zompa.
Ah, kwa mfano wewe mwenyewe.
Mimi naomba uweze kuniambia ukweli ujue.
Sikia brother, usipanic, unasoma. Usipanic. Usipanic. Haina haja ya kupanic sababu hapa ni nyumbani kwako. Yeye atuambie tu bwana, sisi tumekuja kistaarabu. Unasoma. Tuambie bwana, kweli kuna mazingira yako tofauti. Unasoma. Eh, huyu si mume wako.
Mume wangu ndio.
Sasa kwa nini ulikimbia ulipomuona ameingia na baada ya kwenda kumpokea wewe umemkimbia?
Hajanipigia simu kama narudi.
Sasa nikupigie simu nyumbani kwangu, nikupigie simu mimi nyumbani kwangu nalipa kodi, nikupigie simu ili weje?
Hapa si nyumbani
Lakini taarifa ni muhimu mume wangu.
Nalipa kodi hapa nyumbani kwangu, nina mamlaka nayo. 100% nina mamlaka nayo, ili eneo ni sema ambayo mimi nalipa kodi. Wewe unachangia kulipa kodi hapa. Wewe nakulisha nakupa kila kitu, mimi mwanaume eh. Mbona ni kitu kama hivyo mwanamke, nikupe nini? Nikupe nini eh?
Wewe sasa akupigie simu wakati hapa nyumbani kwake jamani.
Lakini taarifa ni muhimu hata kama kwake. Kwa nini asiniambie kama anarudi?
Binti, naomba uniambie ukweli.
Tuambie kuna mtu hamna
Kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa sababu wewe Zompa, angalia mazingira yenyewe ambayo hapa yana
Vitu vyote hivi viatu vya kwako.
Ehe, hii nguo nakwambia nani? Hii nguo ya nani? Hii nguo za mwanaume hii.
Eti nguo
Hii nguo ya nani?
ya nani?
Hii nguo nimesema ya nani nguo eh? Hii nguo ya nani?
Ambia mwanamke nguo ya nani? Eh?
Usimpige bwana. Sikia. Usimpige. Tuambie nguo ya nani?
This bullshit.
Tuambie ya nani?
What is this, man?
Wasikia brother, wewe usipanic sana. Wewe usipanic sana wala nini? Atuambie tu ukweli, nguo ni ya nani?
Sasa okay, naomba niambie nguo ya nani?
Ya nani tuambie?
Kama sio bali naomba niambie nguo ya nani?
Zungumza ni ya nani tujue.
Naomba niambie nguo ni ya nani?
Mimi sijui.
Hala, niambie nguo ya nani?
Haijui ndugu yangu.
Oya wanangu, msikia hapa kuna mwanaume mimi kwa sababu ni jamaa kanitumia message na kwamba humo ndani kuna mtu.
Nguo haijui. Na hii hapa nguo.
So, tell me the truth.
Kwa brother, hii nguo haijui.
Hii nguo sijui, nakwambia tell me the truth.
Tuambie ukweli, Bite, nguo imetoka wapi?
This trouser ni ya nani? Naomba Tell me the truth.
Imetoka wapi?
Sijui.
Eh? Hivi ni kweli inaingia akili hii nguo tumeikuta humu ndani unasema hujui?
Zompa.
Hauijui.
Inaonyesha huyu mwanamke ananicheat. She cheat on me. Wewe mwanamke, naomba unaweza kuniambia ukweli ujue.
Sijui nguo ya mume wangu.
Sasa imeingiaje humu ndani na wewe upo ndo kila siku upo, imetoka wapi?
Nguo ya nani?
Sielewi, sielewi mimi sio yako.
Hivyo mwanamke.
Ah, sikia. Basi.
Oya, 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 sikiza Zompa. Naomba niachie. Ah, okay, naambia ukweli, naambia ukweli, naomba niambia ukweli.
Mimi
Okay, nawe Zompa, mwanzo mimi nimekwambiaje, umesikia? Yaani kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ni kwamba nipate uthibitisho. Kama uthibitisho nikiupata mwanamke mimi siwezi kuwa naye. Ushanielewa Zompa?
Yeah, wewe usimpige wala.
Eh, naomba niambie ukweli, mimi nitakuruhusu uondoke kwenye maisha yako.
Eh. So, ndani kuna mtu amna Msikie, hebu angalia bro, nyumba si ya kwako search.
Tung'ang'aniane, eh? Eh?
Eh, asearch nguo si nyumba si ya kwake. Yaani bora ungetuambia ukweli mambo yasingekuwa mengi. Kwa sababu hii nguo ni ya kiume. Umeona hii? Hii nguo ni ya kiume. Umeona? Wewe tuambie hii tujue.
Tulia, Tulia.
Wewe sikia. Ah, tulia. Oa, Sikia.
Oya, eh.
Sikia. Amili, sikia, wewe mwachie.
Oya, tulia mwanangu.
Wewe mwachie. Ngoja tuongee naye. Sikia. Bro.
Tulia mbui.
Eh, bro, sikia. Wewe mwache tuongee naye.
Oya, vipi kwani?
Mwache tuongee naye.
Eh? Ukweli. Oya, tulia mwanangu.
Sikia.
Dada. Oya, wewe choko, tulia.
Bro, bro, kwa mpole.
Tulia kwa mpole.
Sogea huko. Wewe mwachie. Mwache tuongee naye.
Tulia, vipi?
Tuelezee.
Kuna nini babu?
Vipi?
Kuwa mpole kwa sababu huyu ndo huyu ndo mwenye nyumba.
Kuwa mpole basi, tulia. Bwema yangu tulia.
Basi waelewe vipi?
Unasikia sasa? Unasikia? Amili, sikia, huyu mwachie. Huyu hawezi kusumbua.
Tulia.
Sikia, sikia.
Tulia wewe.
Amili, sikia. Ah, bro, bro kwa msaada. Bro. Sikia bro, bro, bro. Sikia bro kwa msaada, sikia. Bro kwa msaada. Kwa msaada umekutwa. Kwa msaada.
Siweza mambo ya vitu ruke bali.
Sikia, ah, sikia, ah, acha hizo. Bro, acha hizo. Kwa sikia, huyu ndo akuelezea, lakini sio wewe kwa mpole. Ah, nyinyi hamna haja kugombana. Huyu ndo atuelezea.
Waelewe basi waelewe vipi?
Usikia ngwambie, huyu mshikaji ni huyu ni mwanamke wake na hapa ni kwake.
Wewe unaambia una mtu? Mume
Huyu ndo mbaya, huyu ndo mbaya. Kama hajaje kwa
Kubembelezi mwanangu yule, unaondoka na wewe.
Nasikia. Yeye msigombane.
Wewe ondoke na mtu hapa.
Nisikize. Wasikia bro? Bro,
Wapi anataka una mwanamke?
wasikia bro? Nisikize mimi. Sikia. Nisikize mimi.
Sikia mwanangu, Mchumba kanambia kwamba hana mtu.
Nyinyi hamna haja kugombana.
Sasa ndio maana nimestay midai hadi.
Lakini hapa si umekuja?
Yeah.
Sio kwako.
Sio kwangu, lakini mchumba kanambia hana mtu.
Sasa huyu umeona huyu ni mwanaume wake na anasafiri mikoani. Unasoma? Yaani huyu mshikaji anasafiri mikoani. Na yeye ndo mwenye mwanamke. Na ndio maana hapa sio kwako, ni maana umekuja. Ina maana huyu alikuficha.
Ndio hivyo sasa, ongea na mpenzi wake kama demu wake wewe. Wewe umemuoa?
Wewe kwanza ongea vizuri, ongea kwa heshima.
Umemuoa?
Sikia, huyu mwanangu huyu mke wake, huyu mke wake kabisa. Sikia.
Ando nakuchukua tunaondoka na wewe tukiamua.
Sikia, Amili, sikia.
Songee hivyo babu, ushaelewa? Yaani usongee hivyo mboi, ushaelewa?
Bite. Bite, wewe hujamwambia kama umeolewa? Hujamwambia kama umeolewa? Eh?
Sijamwambia.
Sasa kwa nini hujamwambia mshikaji mpaka leo unasababisha ugomvi kama huu?
Alafu umesikia? Nikwambia kitu kimoja mwana Mzomba, au sio? Mimi kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ni kwamba nipate ushahidi, au sio? Kupata ushahidi siwezi nikamng'ang'ania mwanamke kama huyo. She's bitch, right? Kwa mimi kitu ambacho nakizungumza ni kwamba finally nimekuja kugundua kwamba she cheat on me. By the way, nimesema kwamba hivi mwanamke kipi kwangu ambacho nakosa? Eh?
Ah, mama anachanganya.
Kipi ambacho mimi yani nakunyima mke wangu, najituma, najitoa, nasaidia familia yako, wadogo zako nawasomesha. By the way, finally unakuja unanicheat. Yani ulikuwa unaona.
Tulia mwanangu, mchumba Tulia babu.
Eh, Amili, Amili tulia, Amili.
Eh?
Amili, usimpige.
Boy, vipi?
Mwanamke apigwe babu.
Unamjua sana mwanamke?
Sikia.
Mwanamke apigwe babu.
Usimpige.
Msipigane. Sikia wanangu, nyinyi wanaume msipigane.
Unajua
Usalitiwa inakuwa tuongee mimi na wewe.
Msipigane. Yeah, msipigane.
Mwanamke
Sasa naongea nyumbani kwangu babu, naongea na mwanamke.
Nyumbani kwako, lakini pia inakaa inazungumzwa vile vile.
Msipigane. Yansoma. Sikia. Kuwa mpole, mshikaji wako mstaarabu. Yansoma. Amini mwanangu, wewe tuongee. Wewe sema unataka upate ushahidi. Ushahidi umeshaupata. Mwanangu, huyu mwanamke yani sijajua kwamba ni muda gani umekuwa naye.
Mimi na muda naye mrefu.
Toka kipindi gani?
Kama mwaka mmoja hivi.
Au mwaka mzima ulikuwa hujarudi nyumbani?
Mimi mara nyingi nakuwa ni mtu kutoka nenda kufanya kazi, sometimes natoka naenda nje, sababu sometimes nafanyaga kazi natoka naendaga Kenya, sometimes Rwanda, Burundi, ni around East Africa. Kwa hiyo ningekuwa nimekuwa nazunguka mara nyingi na sipo nyumbani. Kwa hiyo huwezi kunyima mwanamke unamwacha nyumbani, unamtumia hela matumizi, yani bills na namlipia kila kitu.
Na kila kitu kwa mke. Sasa shemeji kila kitu uko napewa. Yaani kitu gani ambacho kimekusababisha wewe unani umfanyie mshikaji hivi? Tena ni bora mnatoka mnaenda sehemu nyingine. Unamleta mwanaume humu ndani. Yani kwa nini sasa?
Tamaa tu. Alafu akisafiri anakaa muda mrefu na mimi mwanamke na hisia pia.
Ah. Kwa wanangu hapa tupateni mwafaka wanangu. Maana tutaongea tu tunafanyeje mwana? Huyu ndo mwanamke wako au ulikuwa unataka ushahidi ndio ushamkuta kama hivi.
Okay.
Tunafanyeje mwana?
Okay, poa. Mimi nifanye conclusion au sio? Kwa sababu siwezi kupigania mapenzi. Huyu mwanamke ambaye anatokea nimemwamini sana na nataka nijenge naye maisha. Kitu kizuri ni kwamba tuna mwaka tangu ni muoe tuna mwaka mmoja na tujafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo nahisi kwamba sijapoteza kitu. Kwa hiyo anyway anaweza akachukua kila kitu chake akaondoka, mimi nikatafuta mwanamke mwingine. Mboi mwenyewe unajua mimi niko smart, niko vizuri. Kumpata mwanamke ni kitu ambacho dakika moja. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza ni kwamba tusiwaamini sana wanawake. Huyu mwanamke ambaye nilikuwa namwamini.
Kwa hiyo swala zima
Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho mimi nakihitaji ni kwamba chukua everything, kila kitu ambacho kipo ndani ya nyumba yangu ambacho nahisi kwamba ni cha kwako, nilivyokununulia gift ambazo nimekuwa nakuleteaga, chukua zeni, ondoka. Yaani ondoka sasa hivi. Yaani muda huu ambao the moment naongea ni the moment, chukua kila kitu ambacho unahisi cha kwako hapa ndani, zeni ondoka. Leave.
Mungu nisamehe.
Heading out. Heading out. Get out.
Nisamehe.
Get out.
ah, shemeji umezingua.
Get out in my house.
Nisamehe mume wangu.
Nakuomba ondoka. Ah, no, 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 go, go. Leave.
Nisamehe.
Nimesema chukua kila kitu chako ndani, ondoka.
Nisamehe mume wangu, mimi
Ah, utajua pa kwenda, naomba chukua kila kitu ndani ya nyumba yangu. Chukua, ondoka. Go. Get out my house. Get out. Get out.
Sikia sasa. Bro, sikia. Unasikia?
Mume wangu.
Nataka nimuulize brother hapo.
Nisamehe.
Brother, kama ulivyoona huyu mshikaji mwanamke anamwacha. Sasa sijui kwa upande wako wewe kwamba utamchukua na kukaa naye au inakuwaje?
Kama unaweza kumchukua uondoke naye, unaweza kuondoka naye.
Mimi siwezi kuwa naye kwa sababu mwenyewe hapo tu kashanidanganya sana.
Get out. Get out in my house. Sirudi tena.
Kashanidanganya sana, siwezi kuwa naye.
Sasa kusamea. Sasa si mwanaume si huyu hapa bado umemwambia na kwangu, mchukue ondoka naye. Wewe mchukue huyu brother mimi ambaye anakupa kila kitu, ondoka naye.
Kwa mwanangu namwangu wewe unasema
Mimi ngoja niangalie tu maisha mengine kwa sababu mwanamke kashanidanganya sana, nishampa zawadi nyingi sana alafu ndo kama hivi muda anakwenda.
Leave, nimesema ondoka. Nimesema ondoka. Huwezi kuniomba msamaha. I beg you apologize but for nothing. Siwezi nikakuelewa. Leave, nimesema ondoka. Chukua kila kitu chako ondoka nacho. Kama begi yake brother. Sasa kama nguo zako ondoka nazo zote, ondoka nazo. Nguo zako zote zako ondoka nazo, ondoka nazo. Ah, hizo chukua ondoka nazo. Ondoka, nimesema ondoka. Ah, uchukua nguo zako hizo.
Sasa sikia bro.
Sasa kwa hiyo zako unaziacha, chukua kila kitu chako ondoka.
Sikia mwanangu, kavi sikia usimfukuze hivi, mtu azungumze na watu wengine afanyeje sasa.
Sasa nitampeleka wapi? Zomba, nitampeleka wapi brother?
Usimfukuze hivi.
Nitampeleka wapi? Oya brother, mchukue mwanamke ondoka naye. Brother. And side discussion. Short is the story brother. The rest is history. Chukua ondoka.
Sikia sasa mwanangu, sikia sasa mwanangu.
Eh?
Oya.
Siwezi nikabaki na mwanamke kama huyu brother.
Sikia mwanangu, ondoka.
Afu kuwa na respect mwanangu unapokuwa unaongea na mimi, au sio?
Sikia mwanangu. Mambo yashakuwa wewe kama utaondoka nao. Yeye mwanangu wewe kama vile ondoka. Mambo asiwe mengi. Kama vile chukua shati yako ondoka.
Na hapo wewe tembea na yeye. Get out my house. Get out, get out.
Sikia, sikia, sikia.
Childish.
Hiyo nani Amri? Amri sikia, usimfukuze hivyo mwana shemeji.
Ah, umesikia Zomba mwenye anaona situation kama yeye the way mama ilivyotokea.
Sawa ndio. Lakini sasa asiondoke hivi.
Afu mimi kila kitu nakuwa nimemnunulia, au sio? Huyu mwanamke ambaye anaheshima na mimi mwenyewe mkali mwanangu Mnyamwezi sana mbele ya mwanamke mwingine.
Asiondoke hivi.
Muda wote anytime ushaona yuko na respect kama mke wangu.
Lakini sasa asiondoke hivi bwana, yani
Hivi vitu vyake atakuvichukua siku atakuja na mama yake na mwenyekiti atakuja atavichukua, mimi simtaki tena mwanamke, yani simtaki hapo sasa hivi.
basi kama kuona kama vitu vyake umwachie.
Huyu brother anaweza kumchukua mwanamke ondoka naye. Mimi kwangu sio mwanamke huyu. Kama vipi nyinyi ondokeni, ndakuiteni kwa mapolisi sasa hivi, ondokeni. Ndakuiteni mapolisi.
Unasikia bro?
Njoo na wanasheria kama unaweza.
Wewe chukua tu kama shati lako unachukua chukua unaondoka nayo.
Njoo na nani, njoo na familia yako, mimi nitakupa talaka tatu.
Kama unachukua shati lako chukua tu bro, ondoke.
Chukua kitu kama mwanangu yako, mwanangu umekisahau kitu ndani, chukua.
Na nimefanya kama kwenu, chukueni kila kitu. Leave in my house.
Asikia?
Bro, get out. Get out, man.
Ah. Oa. Tuzungumze mwanangu. Ah, wa mwanangu kwanza pole sana mwanangu.
Ah, asante mwanangu.
Ah, ese. Jamani wanawake hawa. Ah.
Ah, mwanangu wanawake sio tu kuamini. Cha kwanza mimi brother nashukuru Zompa kwa support yenu ambayo mmekuja kunionyesha. Of course sio kitu chepesi. Ushaona? Mama mwanangu kibaba akivamia mwanangu. Jenga upo peke yangu. Wala mtoa roho mzee.
Kwa mwanangu lakini unaonekana wewe mwanangu yani mbona unaonekana kama vile ni moyoni una masononeko au ndio ulikuwa tayari yani moyo ushakufa ganzi?
Hapana, unajua kwa nini mwanangu? Nasema kwamba hivi, mimi nashukuru kwamba sijaanzisha na familia. Mwanangu bwana mtoto sasa hivi anatuangalia mtoto, tungeweza kusema kwamba kuna discussion, kugawana mali hivi na hivi. By the way, mimi nimefurahi kwa sababu mwanamke ujue alikuwa ni kama shetani, unaona? Niliambiwa before long time sema mimi ni katika mazingira kumtrust, yote wananiambia kinaona kama wanaleta zile gossip kwamba kumbea nini. Lakini finally mwanangu wa karibu ambaye akanigea hii sign kwamba
Kwa mwanangu sikia, mimi mwanangu nikupe pole nasoma, lakini pia wewe usiwaze mwanangu, wa maisha mimi naamini kuna leo na kesho. Kama leo mazingira yamena tofauti, lakini kesho na kesho kutwa unaweza kumpata mwanamke mwingine ukafanya naye maisha mengine au vipi?
Yes, kweli kabisa.
Basi baridi mwanangu, kama hivi mazingira, lakini labda kama kuna mazingira yote yataenda tofauti, tutawasiliana.
Haina shida.
Mimi bado nipo Morogoro na kama wiki 2 bado ninazo. Kwa sababu bado nina watu nataka nimalizane nao. Kwa hiyo tutawasiliana atakapokuwa, tutajua tunafanyaje mwanangu. Au vipi?
Haya noma, na shukrani sana.
Poa mwanangu. Hii mawe ikate mwanangu video, kata tu video. Ah.